Wananchi wanafukuzwa kwenye eneo la chanzo cha maji na wao wanang'ang'ania wakae huko ili kusudi Karagwe muendelee kukosa maji. Nataka niwaambie wale mliofukuzwa kwenye eneo la maji, kwenye vyanzo vya maji, kama mko hapa na kama mlikuwa mmeinua mabango kusudi niwasikilize, ondokeni huko. Maendeleo ni changamoto, ndugu zangu. Tukidekadeka, tusipotimiza wajibu wetu, tutakuja kuliangamiza hili taifa. Mzee Kazimoto alivyokuwa amekataa wakati ule kubomoa nyumba, hii barabara ya lami leo isingekuwepo. Maendeleo yana maumivu yake. Ni lazima tukubali maumivu madogo kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Tuachane na mbinu za wanasiasa kuwaeleza kaeni tu hapa kwa sababu ya kupata kura. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli, na ukweli utabaki kuwa ni ukweli hata kama unaumiza. Kwa hiyo ninawaomba wale wananchi walio kwenye vyanzo vya maji, ni wananchi kama 200, serikali ya wilaya na ya mkoa iwatafutie maeneo mengine ya kuweza kukaa. Napo msiwafukuze tu mkawaambia tokeni, ni lazima muwatafutie mahali, kwa sababu makosa mengine pia ni ya wilaya na mkoa. Mliwaacha wakakaa kule kwa muda mrefu, hamkuwatoa. Kwa hiyo muwatafutie eneo lingine. Lakini kama hawako kabisa ndani ya kwenye mto, wako pembeni, napo msiwafukuze.